Uko poa? Bado bifu la warembo wawili Nai na Amber Lulu linaendelea, lakini katikati ya bifu hilo mwanadada GIGYMONEY kama kawaida yake ameona asinyamaze kimya, haingilie kati na kumtetea rafiki yake ambaye ni Amber Lulu. Tunafahamu kuwa GIGYMONEY na Amber Lulu ni mabesti toka zamani sana, japo huwa wanakwazana kwazana kwa muda fulani kisha wanapatana. Na juzi kati walionyesha kuwa wamepatana baada ya Gigi kuingia katika matatizo na Amber Lulu amempa pole Gigi. Hapo moja kwa moja inaonyesha kuwa wamepatana, wamesameheana mambo yao ambayo yanawakwaza na kuwagombanisha mara kwa mara. Na Gigi ameona isiwe tabu, acha aingilie kati katika bifu hilo la Amber Lulu na mwanadada Nai. Nai ambaye sasa hivi anakuja kasi sana katika mtandao wa kijamii na amekuwa mwimbaji sasa hizi. Kwa hiyo Gigi akaona huyu anatafuta kiki kupitia wao ili aendelee kupushi muziki wake. Gigi ameandika haya baada ya Nai kumsema vibaya Amber Lulu. Ameandika kwa kusema kuwa hakuna mtu ambaye sio mgomvi kama Lulu. She's my friend. Tunagombana, tunapatana, ila she's never get to this stage. People need to understand one thing, huyu mtoto anataka kiki, so lazima atafute bifu. Anaamini ndiyo nyimbo zake zitaenda, na aliyemleta da ni Amber Lulu huyu. Na kwa sababu tulikiheshimu kama kadogo ketu, kameanza kutamani kuwa kama sisi. Natamani kumwambia aende THT au Coco Beach kufanya mazoezi ya maisha yake. Maugomvi anayoyataka hayatomsaidia, yaani mimi sikapendi, Mungu hanisamehe. Hayo ni maneno ya GIGYMONEY baada ya kuingilia ugomvi huo ambao unaendelea kati ya rafiki yake ambaye ni Amber Lulu na mwanadada Nai. Nai akaona asikae kimya, akaingia Insta Live na kusema kuwa yeye hana shida, hamuogopi mtu na hawapendi pia wote, anaendelea na maisha yake. Naona kaka kabifu bado kanaendelea, sijui chanzo ni nini, ila bado kanaendelea. Na kama maneno ya Gigi nikimnukuu, amesema kuwa Amber Lulu ndiyo alimleta Nai mjini na kumfundisha maisha ya mjini. Sasa hivi naona amekuwa mjanja na kusahau na kumsahau yule ambaye amemleta mjini. Sasa tusubiri kama Amber Lulu atajibu tena au ataamua kuwapotezea mambo hayo. Maana rafiki yake ambaye ni Gigi amesema kabisa kuwa Amber Lulu hapendi ugomvi wa mitandaoni. Sasa tuone kama Amber Lulu atajibu tena au atamwachia Gigi aendelee na huu ugomvi. Kama Gigi akiendelea na huu ugomvi, basi naye hapo atashindwa tu, maana Gigi katika ugomvi hayo ndo mambo yake. Tunamfahamu Gigi ni mtu wa mitandao, kila siku ni drama nyingi sana zinatokea ndani yake. Hata sasa hivi yuko katika matatizo, lakini wala hana shida wala haogopi, yuko tu bize na mambo yake anaendelea nayo. Anaonyesha ana furaha japo ana adhabu yake ya miezi 6, lakini yuko happy tu na mambo yake. Sasa kama Nai ndo ameingia hapo ugomvi, kama Gigi ndo ameununua, basi Nai hajipange kwa hilo. Nai anaonekana hataki kushindwa, maybe kweli anatafuta kiki ama kuna kitu nyuma ya pazia kinachoendelea. Kama kipo basi tutakufahamisha. Tusubiri Nai naye atajibu nini tena kupitia hilo, ama Gigi naye ataendelea katika hilo, ama watapotezeana, ama itaishia hapo. Wewe unaona nini ushauri wako kwamba wanamuziki wa kike wamekuwa hawapendani sana, sijui ni kwa nini? Hebu toa ushauri wako, toa maoni yako hapo kupitia akaunti yangu ya Instagram kwamba Jacqueline, utaandika hapo na mimi nitasoma huo ujumbe wako ambao utakaoandika. Ni kwa nini wanamuziki wa kike wa Bongo wamekuwa hawapendani, mabifu kila kukicha? Kitu gani unahisi kinawafanya mpaka wanakuwa hivyo?